Dirisha dogo Azam vipi?
Swala la Niyonzima, swala la mchezaji Tshishimbi, naomba tuziheshimu vilabu vyao, naomba tuwaheshimu wachezaji hawa ambao ni wachezaji ambao wa kimataifa na wametoka kwenye nchi zao kuja hapa kutafuta riziki kama wachezaji wengine. Sisi kama Azam Football Club hatujamtangaza Niyonzima wala hatujamtangaza Tshishimbi kwamba labda wanakuja kwetu. Tunawaheshimu, tunaheshimu vilabu vyao, lakini tumesema hili ni dirisha la usajili limefunguliwa, na dirisha la usajili, mwenye mamlaka ya kusajili au ya kumtaka mchezaji ndani ya Azam Football Club hakuna mwingine zaidi ya Mwalimu Hans akisaidiwa na msaidizi wake. Kwa hiyo niseme tu kwamba so far mpaka sasa hivi walimu hawa wawili Mwambusi pamoja na Hans, hakuna hata mmoja aliyezungumza mpaka sasa kwamba anahitaji huduma ya wachezaji hao. Lakini kama nilivyosema, dirisha limefunguliwa. Sisi tulishasema mwalimu anachosema ndicho uongozi wa Azam utakifanya. Mmeiona timu safari hii tumeishape. Azam ya mwaka jana sio Azam ya msimu huu, ya msimu uliopita. Na ndio maana tumechukua precaution, tumekwambieni kabisa jamani, uwanja wa Azam Football Club hautatosha kwa mechi za Simba na Yanga. Jua kwamba mlitubeza, mmetupa maneno mengi ambayo si mazuri, lakini sisi lazima tukubali. Changamoto kwenye mpira lazima iwepo. Hebu fikiria kama mwaka jana au msimu uliopita watu walijaa vile, tukiwa na wachezaji wetu wale ambao ni upcoming players kwenye mechi za Simba na Yanga. Imagine leo yupo Ngoma, yuko Chirwa, yuko Coutinho, Kuna wachezaji wengi ambao wameongezeka na wengine wanakuja. Sitaki kutaja sasa hivi, lakini wengine wanakuja. Kutaja sitotaja, lakini wengine wanakuja na wana majina makubwa. Hebu tufikirie sasa ule uwanja vipi utatosha? Mpaka leo hii nyinyi mnatulaumu Azam, sijui mmekula matapishi yenu. Sisi tunakubali tumekula matapishi yetu, lakini kwa faida ya nchi na vile vile tunajiokoa. Huwezi kujua unaweza kutokea maafa uwanjani.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.